Mara baada ya mchezo wa Taifa Stars kumalizika, ambapo timu ya Taifa Stars walikuwa wakishuka dimbani kukipiga dhidi ya timu ya Uganda katika michuano ya kusaka tiketi ya kushiriki michuano ya AFCON ya mwaka 2023 ambayo itakayochezwa mwaka 2024 mwezi Januari na mwezi Februari, ambapo jana tumeshuhudia timu ya Taifa Stars ikipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Uganda, goli likifungwa na Simon Happy Godi Msuva. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika, picha hii bwana ikanaswa ambayo inamuonyesha Mwana FA akiwa pamoja na Feisal Salum Feitoto. Sasa picha hii imekuwa ikiwa wapo watu maswali fulani hivi, huenda kwamba Mwana FA atakuwa amemshawishi Feisal Salum Feitoto arudi katika klabu ya Young Africans. Na kwa picha hapo unavyoona inaonyesha dhahiri shahiri kwamba Mwana FA inawezekana alimwambia kwa nini umeondoka ndani ya klabu yako ya Young Africans, na ndo namna hiyo bwana. Hasa katika maneno ambayo waliokuwepo karibu walionasa ni kwamba Mwana FA alikuwa akimshawishi Feisal Salum Feitoto arejee katika klabu yake ya Young Africans. Tumeshuhudia watu mbalimbali kutokea katika kikosi cha Taifa Stars wakimshawishi Feisal Salum Feitoto arejee katika klabu yake ya Young Africans. Kama unavyojua tokea Feisal Salum Feitoto na Young Africans wapate utofauti kidogo, Feisal Salum mpaka leo hajarejea katika klabu yake ya Young Africans, na tayari Yanga washatuma barua nyingi tu kumwomba Feisal Salum Feitoto arejee kambini, lakini ni wapi? Ila hiyo imekuwa habari kubwa sana ambayo imekuwa ikitrend kwa upande wa habari za kimichezo. Ni kuombe usubscribe YouTube channel hii.